Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo.
Hivi sasa suala linaelekea Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, ambapo mwakilishi kutoka Nungwi Mheshimiwa Abdallah Abbas Wadi atamuuliza waziri wa wizara hiyo kuhusiana na kusaidiwa wakulima wa kilimo cha Maweni kupata mbolea japo kwa gharama nafuu.
Swali litaulizwa na Mheshimiwa Abdallah Baswadi wa jimbo la Nungwi kuuliza. Asante Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa majibu.
Suala hili namba 65 linajibiwa na Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Mheshimiwa Shamata Shaame Khamisi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako napenda kumjibu Mheshimiwa Abdalla Abbas Wadi, Mheshimiwa mwakilishi wa wananchi jimbo la Nungwi, swali lake namba 65 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyofahamu kwamba serikali imesitisha kwa muda utoaji wa ruzuku moja kwa moja ya pembejeo za kilimo huku ikitafakari njia mbadala ya kuwasaidia wakulima wa Zanzibar. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, jitihada za serikali zimekuwa zikifanyika ili kuona pembejeo muhimu zote zinapatikana katika masoko ya Zanzibar. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo Tanzania Bara inaendelea kubuni utaratibu utakaowezesha upatikanaji wa ruzuku ya pembejeo kwa njia ya mtandao kwa kuhakikisha kuwa mapungufu yaliyojitokeza yaliyokuwepo wakati huo hapo awali yanasawazishwa. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara inaendelea kuwashajisha wakulima kutumia mbinu za kilimo hai kwa kutengeneza na kutumia mbolea na viuatilifu vya asili. Vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara inaendelea kuwapatia taaluma wakulima kupitia vipindi vya televisheni na redio kwa ajili ya kuhamasisha kupanda mazao ya jamii ya kunde kwa lengo la kurutubisha udongo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Sabiha kwa swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika jawabu lake la msingi, Mheshimiwa Waziri amesema wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo Tanzania Bara inaendelea kubuni utaratibu utakaowezesha upatikanaji wa ruzuku ya pembejeo kwa njia ya mtandao. Swala langu liko hapa. Je, kwa mkulima wa kijijini, mkulima wa kawaida, elimu hii ya mtandao ataipataje ili naye aweze kunufaika na punguzo hili?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba nimjibu dada yetu au dada yangu Mheshimiwa Sabiha Filfilsani swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kama ambavyo nimesema kwamba tunaenda katika kuona kwamba tunakuwa na mfumo kwa kupitia mtandao na wakulima siku zote wako vijijini walio wengi, lakini kwanza nataka nikukumbushe kwamba hili sio jambo geni na cha msingi kwenye maeneo ya vijiji. Zoezi hili kwanza tunakwenda kuwatambua wakulima kwa kuwaorodhesha, kwa kuwa na database maalum ambayo itaweza kuwatambua wakulima na ukubwa wa maeneo wanayoyafanyia kazi. Baada ya kumaliza utaratibu huo, tutaenda kuwasajili, na zoezi kama hili tukishakuwasajili, hapo huduma ndipo zitaanza. Na kwa sababu tulishasema kwamba kulikuwa na mapungufu yale ambayo yalibainika wakati ule serikali ambayo ikitoa ruzuku, basi hayo twende tukayafanye yasijitokeze tena katika kipindi ama katika zoezi hilo ambalo tunaenda kulifanya. Lakini mheshimiwa, hata kule Tanzania bara ambao sasa hivi wao tayari wameshakuwa na uzoefu wa utoaji wa huduma kwa design hii ama kwa taratibu huu, tayari wanaendelea, na huku pia kuna wakulima wa vijijini ambapo hata mawasiliano katika maeneo hayo mengine inakuwa ni shida, lakini kwa sababu umeandaliwa vizuri, wakulima wote wanatambuliwa kama vile ambavyo mazoezi mbalimbali hapa nchini tumekuwa tukiyafanya, na analeta ufanisi ama impact ambayo ni sahihi, na kwa ulimwengu wa sasa hakuna ambacho ni kigumu katika jambo hilo. Asante sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Kombo Mwinshehe kwa swali la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba nimuulize swala moja la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa katika jibu lako umesema unaendelea kutoa taaluma kwa wakulima wa maeneo hayo au wa aina hiyo, lakini katika jimbo lako la Micheweni na jimbo langu la Wingwi wamo wakulima wanaolima katika maeneo kama hayo. Je, ni wakulima wangapi ambao kwa wamepatiwa taaluma kupitia majimbo mawili hayo?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba nijibu Mheshimiwa Kombo Mwinshehe, Mheshimiwa mwakilishi wa wananchi katika jimbo la Wingwi, Swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwanza nikubaliane kwamba na mimi wakulima wa jimbo la Micheweni na wakulima wake tunalima katika maeneo baadhi, tunalima kwa maeneo ya pamoja kwa maana ya mabonde ya mpunga. Lakini swala la taaluma, ye mwenyewe Mheshimiwa mwakilishi ni shahidi kwamba mimi nimefika mara kadhaa kuenda kuwaelimisha wakulima kama waziri na tukaweza kutoa huduma katika bonde lile. Sasa hivi kuna mabadiliko, lakini kwa utaratibu wa kawaida wizara tuna mabwana shamba na mabibi shamba na maafisa kilimo wa wilaya katika ngazi kama katika wilaya zote. Kazi hiyo ni kazi ya kila siku na wakulima wetu wanapewa taaluma inayohusiana na kilimo. Lakini vile vile mheshimiwa, kama nilivyosema kwamba tulikuwa na tumetumia vipindi vya redio pamoja na televisheni, kwamba vipindi kama hivyo havifanyiki mara kwa mara, lakini takriban katika mwaka huu ambao tunaenda nao jumla ya kama vipindi visivyopungua 7 vimerushwa hewani, kwa maana vipindi 4 vya redio na vipindi 3 vya televisheni viliweza kurushwa hewani kwa ajili ya kufundisha ama kutoa taaluma ya kilimo kwa wakulima wetu. Maana yangu ni kwamba namba kubwa ambayo imeweza kusikiliza vipindi vya redio ama wale wanaotumia fursa ya bwana shamba na maeneo mengine, ni kwamba taaluma kwa ujumla wake wanaendelea kupata siku hadi siku. Asante sana mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Said Saleh Salim kwa swali la nyongeza.
Kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniruhusu tena na mimi niulize suala moja kwa Mheshimiwa Waziri la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwa kuwa katika jibu lako mama ulituambia hapa kwamba wizara pamoja na mbinu nyingine, lakini mnawahamasisha wakulima kupanda mazao aina ya kunde ili kurutubisha mashamba yao. Je, wizara yako ina mpango gani wa kuwasaidia wakulima kupata hayo mazao bora ya jamii ya kunde ili waweze kurutubisha mashamba hayo?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Said Salim Saleh, Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la wananchi jimbo la Tumbe, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa anaendelea kukiri kwamba wizara inaendelea kutoa taaluma kwa wakulima hao ili kuweza kuona kwamba wanalima mazao ambayo yanaweza kuja kama vile jamii ya kunde ili kusudi kuweza kusaidia urutubishaji wa udongo kwa haraka. Lakini vile vile jitihada za kuwasaidia wakulima ili kuweza kuona wanapata taaluma juu ya mazao hayo ambayo tunayasema. Mheshimiwa, nataka niseme tu wazi wazi kwamba jambo la kwanza sisi kwetu kama wizara ni kusimamia utaalamu na wataalamu ili kusudi kuhakikisha kwamba utaalamu na wataalamu wanafikia wanakulima wetu kuwapatia huo ujuzi ili kuweza kubadilika. Suala la upatikanaji wa pembejeo, jambo hili ni kwamba kama ambavyo tumesema katika jibu mama kwamba tayari tunaendelea kusaidia wakulima kuwepo na masoko hapa Zanzibar ambayo yataweza kusaidia jitihada za serikali katika kuwauzia wakulima wetu mbegu ama pembejeo mbalimbali ambazo wanazihitaji. Na mheshimiwa, kwa faida tu sasa hivi tayari maelekezo ya serikali ni kuwa na wafanyabiashara maalum ambao wataweza kuleta ama kuagiza pembejeo mbalimbali zinazohitajika kwa wakulima ili kusudi waweze kupata mbegu ama pembejeo zilizo na ubora kwa lengo hilo hilo la kuzalisha kwa tija zaidi. Na kazi hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti tayari kwa faida tumeianza na inaendelea kuwa na mafanikio. Asante sana Mheshimiwa.